Kufanya ili aweze kuongeza mahanjam ya mapenzi kwa mwili yake, mahanjam ya ngono.
Yes.
Na nikaambia wanaume, kuleni ndizi, weka avocado, ongeza njugu.
Mm. Aha. Mm. Hey.
Huyo msichana ukimalizana na yeye ataenda kwa studio kuandika wimbo kukuhusu kula muogo.
Kula muhogo.
Sasa wanawake waliniambia, kwa hivyo sisi Awilo, sisi sasa sisi hatuna, tusiongeze mahanjam ya ngono, sisi tuishi tu hivyo.
Hey. Ndio. Aha.
Kwa hivyo mimi Awilo nikaenda nikafanya research yangu ya ni nini ambayo wanawake wanaweza kukula ili kuongeza mahanjam.
Yes.
Kumbuka ya kwamba tuna avoid madawa.
Ndio.
Oh, mesa Aspro, mesa Dawanol, hapana.
Ndio.
Tunataka vitu ambazo zinaongeza mahanjam, vitu natural.
Yes.
Kina dada, number 1, asali.
Mhm. Asali.
In fact, ukiweza chochote ambacho unawekanga sukari, iwe ni chai, iwe ni wakati unakula fruits, iwe ni wakati unakula kitu yoyote ambayo unataka kuongeza sukari, kwa hiyo unakunywa maziwa, anza sasa kutumia asali.
Mhm. Yes. Yes.
Number 2, mbegu za malenge.
Mhm.
Mbegu ya malenge ni nzuri sana, manake iko na kitu ambayo unaitwa zinc.
Zinc.
Inaongeza mahanjam ya ajabu kabisa.
Joto linakuwa mwilini.
Joto inakuwa mwilini, joto ambayo wewe si hujawahi kujua na hii baridi ya Januari.
Yes.
Watermelon, tikiti maji.
Aha. Hey.
Kando na kuongeza mahanjam, inaongeza pia maji pale mwilini.
Ndio.
Kwanza kama wewe ni mtu ambaye hupendi kukunywa maji sana, tikiti maji is very very perfect.
Ndio.
Nakumbuka wakati unamomonya kula mpaka ile mbegu.
Yes.
Usikuwe ati unakula tikiti maji unarusa mbegu nje. Hiyo mbegu tafuna mesa. Number 4, ndizi. Number 5, pilipili hoho.
Yes.
Si ati ukiona chakula iko na pilipili hoho, unatoa pilipili hoho ati hizi sasa ni nini wameweka?
Mhm.
Pilipili hoho iwe ya green, iwe ile ya red, iwe ile ya color yellow ama ya color orange.
Yes.
Nzuri sana kwa kuongeza maanjam ya mapenzi. Kitungu saumu.
Aha.
Kitungu saumu.
Mm.
Unashindwa mbona wasichana wa Tanzania wanakuanga na mahanjam?
Eh.
Wasichana wa Mombasa kila wakati wako na mahanjam.
Ehe.
Hakuna chakula ambayo wanapika ambayo haina kitungu saumu.
Aha.
Kando na kwamba inaongeza mahanjam ya ngono, iko na mazuri sana pale katika mwili.
Eh. Mhm.
Chocolate, chocolate, mimi naona unapita kwa supermarket chocolate.
Eh. Eh.
Kwanza kuna ile na kwa imeandikwa dark chocolate.
Eh, duck.
Dark chocolate.
Ndio.
Very, very good katika kuongeza mahanjam. Avocado.
Aha.
Hakuna mtu ambaye hapendi avocado.
Ndio.
Kula avocado, mtu asiwahi kukwambia oh my God, avocado itakunonesa. It's a lie, it's a big lie.
Eh. Kula.
Avocado ni nzuri sana. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Sasa ile ambayo imefurahisha roho yangu kabisa kabisa, red wine.
Inaitwaje? Eh, red wine.
Red wine, si ile iko na sukari.
Ndio. Ah ah.
Dry, inaitwa red wine dry. Unakunywa tu glasi ngapi?
Mbili.
Usibugie tena tumekula chupa tatu.
Ehe.
Siku itapita, usiku ipite, usindwe kuliendaje. Hayo ndio mazuri. Ukitaka kuongeza mahanjam ya ngono kina dada, fuatilia kitu nimewaambia.